Mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa tatu tatu. Naanza kwa sababu namba 1 2 mpaka 3. Leo niko hapa Sombagala rangi tatu na warusha kwana Dimbagala rangi tatu, maana ndo wanangu si wapingi chap tatu. Jeshi la mtu mmoja kama watu 300. Kwanza zipi za komjite za kwangu 13. Hiyo hapo nilifanya na Maarifa. Kwa hiyo ndo ngoma ambayo watu wengi wanaipenda sana. Ya, ila yapo madongo ambayo nimechora sana. Maana hiyo yenyewe nilifanyaga freestyle.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Poa, wanangu mmetisha sana. Poa poa. Hii hapa ni exclusive interview na mwanangu hapa Wizzy MP pamoja na gang lake. Au sio bana? Mimi KINDA the brand ambassador. Tupiga story mingi sana kutoka kwa Wizzy MP. Wewe mzee wangu ni aje?
Kama kaa.
Mambo ni vipi?
Unyama baba.
Mwezi nakuona ndani ya uzi vipi mzee wangu? Tunaingia uwanjani?
Tunaingia hapo tunakichafua hapo timu Stamina na timu Maarifa ya.
Unazima kweli au
mimi lazima Wizzy Mayele. Umeona hiyo?
Namba fulani. Sawa mzee wangu. By the way mzee wangu, wa ngoma yako ya Ghetto of course inafanya vizuri sana, na kitu ambacho mimi nimekipenda ni namna ambavyo mmeflow na jinsi ambavyo mmeandika, au sio bana? Flow wakati unaandika, au sio bana, kwenye ngoma zako zote ni kuna mtu ambaye yuko nyuma ya wewe, yani mnasaidiana au zote huwa unaandika wewe mwenyewe?
Mimi popote ninapofanya kazi yangu, iwe na freestyle, iwe naandika, iwe na rekodi, lazima mwanangu hapa awepo pembeni. Pop D9, umeona bwana. Kwa hata ile idea ya Ghetto, ila kipindi napata ile idea ya Ghetto, mwanangu yeye sikuwa naye. Yeye alikuwa huko da, nilikuwa nipo Iringa kile kipindi ambacho tupo breakdown, tupo ndani. Nilikuwa na mwanangu hapa anaitwa Marume. Kwa tupo tuna shoot clip nini, sasa nikachana nika freestyle. Akaniambia mbona kama kitu mwanangu hii idea hii yako. Nikachora verse moja, niliporudi huku nikakutana mwanangu, tukamalizia verse la pili, tukarekodi, akatia chorus.
Yes.
Tukashoot kichupa mkwaju hapo.
Sawa mzee wangu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwamba la Wizzy MP anaimba sana, anapiga sana freestyle, au sio bana? Lakini pia akija kwenye upande wa kuandika pia anaandika vizuri sana. Lakini Wizzy MP kwa nini hatupati collab nyingi sana kutoka kwa A-list yao mabrother ambao wameshatangulia kwenye game?
Collab zipo ambazo sijaziachia, ila collab ambazo nimefanya zilizotoka ni mbili, ambayo nilifanya na Bando MC na moja nilifanya na Maarifa. Ya, ila ambazo hazijatoka pia zipo ndani, zipo tena nyingi tu, lakini kila kitu kinaenda kwa wakati na hatua. Umeona bwana? Ya, kwa sababu gani nasema kwa wakati na hatua? Kwa unakuta kipindi unataka kuachia kazi, yeye naye kaachia kazi. Unanielewa? Kwa inabidi wewe utulie, kwa sababu ili mradi kazi iende, ambapo mmefanya watu wawili, lazima mkubaliane kwamba watu tunaiachia. Haiwezekani wewe unaachia ngoma inaitwa Ghetto, mwenzako kapandisha ngoma yake labda inaitwa Mayai. Yeye anapost anapiga promo Mayai, wewe unapiga promo Ghetto, zinakuwa lugha gongana. Kwa maana yake collab zipo, kwa siwezi nikatoa tu kwa kukurupuka kwa kujiamulia, ila zipo na nyingine zinakuja mbele zaidi.
Kwa hivyo tofauti na collab ambayo umeshafanya Bando MC ambazo zimeshatoka tayari, pamoja na Maarifa, pengine tutegemee kumuona Wizzy MP na mabrother wakubwa ambao wako kwenye game wa hip hop na wa Bongo Flava pia, au sio bana?
Ya, tutegemee asilimia zote. Ya, lakini pia vitu kama hivi ukishaviongea unapunguza utamu, afu unakuta na kuna mabraza wengine hawapendi mkiwa mmefanya kazi alafu uiongee kwamba da nimefanya kazi na fulani fulani fulani, inakuwa inakata pause kidogo. Kwa hiyo ni ma surprise, ili watu wakipokea kitu vizuri lazima kiwe cha surprise kuliko kuambia kabisa kwamba bwana nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo wategemee mashabiki.
Sawa mzee wangu, hivi ukiwa unapita zako mtaani au barabarani of course, ukakutana na yale maspika yale ambayo huwa yanatangaza tangaza viwanja nini nini, huwa unajisikiaje?
Mimi na enjoy tu. Mimi na enjoy, ila mimi napanda mizuka naposikia beat. Ya, mimi naposikia beat ndio huwa napaga.
Ile picha ya ile speaker ile ukiona, yani akili yako inatengeneza nini?
Ile speaker nikiangalia kwa sababu imenitengenezea njia, umeona bwana, nina historia ndefu na ile speaker. Kwa sababu ile speaker ndio imefanya mimi nikajulikana baadhi ya sehemu, umeona bwana. Ile speaker pia ndio imefanya mimi nikapata riziki. Ya, pia kupitia ile speaker ndio ikafanya mimi nikapata mpaka show ya Simba Day. Pia nimejuana na watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo mimi wanafurahi sana, lakini naheshimu sana ile. Ya, naheshimu sana kwa sababu imenitengenezea njia na imenibadilishia pia maisha na historia ya maisha yangu, japokuwa hatujafika hivyo, lakini kuna utofauti ambapo nilipotoka na nilipo ya.
Speaker imekutengenezea maisha au imekufanya umefahamika kwa watu, sio bana? Na watu wana upendo mkubwa sana na wewe. Niliona juzi kati kuna speaker ni kama kuna namna fulani ileta mieyusho, sijui iliharibika au sijui ilikuwaje. Kuna watu walijitokea kuchangia ili tupate speaker nyingine.
Watu wamechangia, wadau wamechangia tena kwa wingi. Kuna wengine waliotoa 50 50, kuna wengine waliotoa bukubuku, kwa sababu mimi nilikuwa napokea chochote mtu alichonacho, 2000 2000, 5,000 5,000, imekamilika hela. Mungu si asmani, maana ni process kama ya siku 5 hivi nilichangisha. Siku ya jana nimenunua spika mpya na siku ya leo tumekuja nayo hapa, tutaizindua hapa hapa baada ya mechi.
Baada ya mechi.
Yaani ndo mpya ndo tunaiwasha hapa kwa mara ya kwanza na tutaizindua hapa hapa. Yeah.
Na utaendelea kupiga hizi mishe za street, naona unaingia sana street nini, unapiga ma freestyle na vitu kama hizo, pengine haya yataendelea kuwa sehemu ya maisha yako, haijalishi ni kiasi gani utakuwa maarufu.
Lakini kuna vitu nitakuwa navipunguza kwa sababu maisha zile kila hatua zinavyozidi kwenda inabidi pia kuna vitu naviacha na kuna vitu naviongeza pia. Kwa hiyo leo siku zinavyozidi kwenda na kadri nitavyokuwa nakuwa katika hatua zangu za ukuaji, nitakuwa na mbinu tofauti tofauti za kuongeza katika ile kitu, lakini itakuwa pia ni moja ya maisha, pati ya maisha yangu. Ya, na nitakuwa tu sio tu daa peke yake nini, changanya mitana. Ndio maana nikasema leo hatua zinapokuwa zinapanda ndo tutazidi kubadilisha mifumo,
tunazidi kutanua na wigo pia Wizzy MP, wakati wewe unafanya freestyle, of course ulikuwa na wanao ambao mlikuwa mnaambatana nao, sio bana? Na pengine tunaweza tukaona au pengine labda umeshaanza kutuonyesha, labda haijakuwa tu verified kwamba hawa ni miongoni mwa wanangu ambao nilianza nao toka kwenye freestyle na sasa hivi naendelea kuwapa mashavu hata kwenye ngoma zangu. So Wizzy MP, tutegemee kuwaona wanao pia ukiwanyanyua kama wewe ulivyonyanyuka kupitia freestyle?
Naweza nikasema katika hiyo game sawa, sisi tupo wengi sana katika game langu, lakini mwana ambaye since day one tangu tupo huko kitambo, tangu atolewi A wala B wala C, ni mwanangu huyo hapa Pop D9. Na kuna interview moja nilipiga baadhi ya sehemu ya media, niliongelea kama uliona, ni mwanangu huyo hapa. Kwa hiyo ndo nipo naye tangu tumeanza, na hata kutembea na speaker mimi na yeye ndo tulishauriana, tukachanga mimi na yeye ndo tukanunua speaker ya kwanza, na tukaanza mimi na yeye, ambapo yeye alikuwa anabeba speaker, mimi nachana, tunapita mtaa kwa mtaa, na mpaka sasa hivi bado tupo wote. Hata ukiangalia katika posti zangu sometimes nikiposti na mcollaborate na nini na mtagi, ili mradi mwanangu na yeye asogee, japokuwa mimi sijafika bado, lakini wote tukutane, huwezi jua, unajua maisha yanabadilikaga, unaelewa? Mwanangu siwezi nikamtupa. Wengine kama wakileta miayusho napiga vile, kwa sababu wengine tumekutana town ndio katika mishemishe, unajua bana. Ila mimi na mwanangu ndo tunajua wapi tulipotoka, kwa maana yake akizingua na mchana nikizingua ananichana, maisha yanaendelea. Ila wengine ukizingua kaa pembeni.
Na Pop Denied ndo yule mwanao ambaye ulisema kwamba alikubaliwa kutafutia ghetto ulale afu yeye akae nje.
Ndio huyo.
Oya mzee wangu, ni upendo wa aina gani ambao upo nao mpaka ukaamua kufanya kitu kama kile ambacho mshikaji alikielezea?
Mimi si mwanangu huyu, alafu mwanangu kutoka way back yani. Yes. Kwani kwa kuwa katika mazingira siwezi kuelezea sasa hivi yani, kwa sababu ni mlolongo. Ila kwamba ni yeye mimi ndo niliyomchomesha pale, kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye ile dhana kusema kwamba lazima tu nimstendie yeye alale, mimi niondoke, kwa sababu mimi ndo nimempanga njoo. Kwa hiyo ilikuwa vile, lakini haikuwa muda mrefu sana. Tukabadilisha kila kitu.
Yes. Ni ushikaji mkubwa sana na kwa rika hili la kwetu sisi la vijana, watu wengi sana wanashindwa kufanya vitu kama hivyo hapo ambavyo, au kitu kama hicho ambacho wewe umekifanya. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe na mwanao ni ile shoulder to shoulder, yani kwamba huyu ni mwanangu na ni mwanangu, au sio bana? Of course mitikasi inaenda vizuri na project pia mnazoziandaa pia zinaenda vizuri pia, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea siku moja sasa tukamwona Pop kwenye ukubwa ule ambao Wizzy naye ameshaanza kuelekea. Mipango ikoje kuelekea kwenye ukubwa huo?
Mipango ni vile vile, nitoka zamani, yani wote tunatamani, yani wote tuna ndoto. Sio huyu tu. Na hata mimi mwenyewe pia nina ndoto zangu za kufika sehemu ambayo nataka. Na mpaka sasa hivi mipango inaenda sawa kama unavyoona. Yeah.
Sawa mzee wangu. Sasa Wizzy, nilikuwa napiga story na Rasco Sembo, au sio bana? Nikamtajia baadhi ya freestyler wakali sana na wewe ukiwemo ndani yake, au sio bana? Nilipomgusia kuhusu Disaster Vina akasema kwamba Disaster Vina ni mtu sawa na freestyle, anajua sana na anaandika sana, na yeye tukimpa dakika 10 yeye na Disaster, Disaster yeye hazimtoshi. Kwanza yeye kwenye battle lake na Disaster, naona Disaster dakika 10 haziwatoshi, wanahitaji at least lisaa zima.
Na hilo ndani ya hilo lisaa lote umo, yani lisaa lizima atakuwa anamwangusha tu Disaster kila atakavyopewa session. Kwa upande wako wewe ni freestyler mkali sana. Disaster kwa upande wako wewe dakika ngapi tukupe naye?
Siwezi nikabatwa naye kwa sababu anachofanya Disaster sana anachokifanya mimi. Na anachokifanya Disaster na anachokifanya mimi tofauti. Kwa sababu Na ni Rasco Sembo.
Tukikupa Rasco. Rasco Sembo.
Rasco sijawahi kufikiria kubatwa naye kwa sababu ni familia na tuna project ambazo tumeziandaa na zinatoka soon. Kwa hiyo siwezi nikabatwa naye. Yaani haiwezi katokea hiyo kitu. Yeah.
Sawa.
Sababu na respect anachokifanya. Yeah, kwa sababu mimi nimeanza kumuona Rasco tangu niko shule nasoma. Kwa hiyo naibuka, siwezi nikasema kwamba mimi haniwezi yule Rasco nini, eti kisa labda mimi wananifuatilia tu watu 20, yeye anafuatilia watu 10, naanza kusema mimi nipende hata dakika round mbili achukue, siwezi nikasema hivyo kitu, ya nitakuwa nimevunja heshima.
Sawa. Tuachane na hilo. Wizzy, wewe unafanya freestyle, ni mkali sana kwenye wapo engo. Ni wana gani ambao wanapiga freestyle pengine hawajaonekana au wameshaonekana au wanaonekana sasa hivi? Wewe unawakubali, unasema wale jamaa kwenye freestyle wanajua kinoma?
Mimi ukiniambia nikutajie freestyle wangu, sawa, ambao wabadi. Kuna mtu anaitwa Stan Rhymes. Mteganda. Kuna mtu anaitwa Macd. Umeona bwana. Kuna mtu anaitwa Michael Michano. Ya kuna naweza nikasema wengine kama nikiwakumbuka huko. Ya nitataja Toxic pia. Ya wote wanaua wote. Wote wakali. Ya.
Sawa. Game ya hip hop, wasanii imekuwa Yedede.
Yedede.
Sawa.
Nisahau familia. Yaani katika hiyo list nilokutajia. Naanza na Yedede alafu ndio wengine wanafuata kama.
Sawa, mambo ni mengi, sometimes mmoja unakuwa umesahau nini. Kwenye game ya hip hop, wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwenye swala la album wasanii wachache, yani ni mara chache sana unaona wasanii wa hip hop wametoa album. Umeona juzi kati tunamuona Muone Santos ametoa albamu yake, au sio bana? Pengine kwako Wizzy tutegemee album nyingi sana kutoka kwako, kwa sababu wewe ni freestyler mkali sana, unaweza tu kaamka asubuhi ka freestyle kawa ngoma hivyo.
Album tofauti tu na kusema kwamba naenda sokoni kuchukua nyanya, sio nasoma au nachuma mahindi na napeleka jikoni naenda kuchoma. Album ni mpango na ni maandalizi. Ukiona mpaka mtu anaachia album, kwa maana hiyo yani amejipanga sana na anajua nini anafanya na kurupuki. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nitaachia album 30 au 50, hapana. Mfano ukiangalia Young Lunya akaanza game muda, tumeanza kumjua muda mrefu, lakini ndo kaachia albamu yake ya kwanza hapa juzi kati tu. Kwa hiyo swala la album siwezi nikasema kwamba nitaachia album 10, 9, hapana. Album ni process. Mpaka mtu anafanya album ujue ni mfumo ambao upo umeandaliwa mapema. Kwa hiyo hivyo vitu vingine ni mipango ya mbeleni.
By the way, huu mwaka kwako umeufungua vipi na tutegemee project hivi karibuni au album this year?
Mwaka huu namshukuru Mungu tumefungua vizuri kwa sababu siku ya kwanza tu tarehe 1 2026 mwezi wa kwanza nimefungua mwaka na show. Kwa maandalizi mengi mno. Na goma langu la ghetto pia nimeliachia usiku wa kuamkia mwaka mpya ule. Lakini pia video yake ipo tayari tushashuti. Kwa usuni hapa naiachia katikati na madude mengi mengi yapo mbeleni ambayo nimefanya mimi na mwanangu Bob D9 na wadau wengine wengi mno. Ya kwa tutarajie mengi kuyaona.
Sawa mwanangu, basi tumalize, au sio bana? Sasa mimi nataka unipe baadhi walau 4, au sio bana, ambazo wewe unazikubali, ambazo ulishaandika, sio za kufreestyle, ulishaandika.
Baadhi nne ambazo mimi nazikubali au wadau
ambazo wewe unazikubali, kwenye mwandishi wako unasema hapa nilifanya mwandishi noma sana.
Katika vitu ambavyo mimi navikubali nilifanyaga kitu noma. Mimi nakupa kitu ambacho walikipenda mashabiki wengi sana na ambacho mimi mwenyewe kilinipeleka sana viral.
Sawa.
Hiyo nakwambia mwendo wa ngapi ngapi? Mwendo wa tatu tatu. Naanza kwa sababu namba 1 2 mpaka 3. Leo niko hapa Sombagala rangi 3 na warusha bwana Dimbagala rangi 3, maana ndo wanangu si wapingi chafu 3. Jeshi la mtu mmoja kama watu 300. Kwanza zipi za komjita za kwangu 13. Hiyo hapo nilifanya na Maarifa. Kwa hiyo ndo ngoma ambayo watu wengi wanaipenda sana. Ya, ila yapo madongo ambayo nimechora sana. Maana hiyo yenyewe nilifanyaga freestyle.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Poa, wanangu mmetisha sana. Poa poa.